Dakika 90 zimekamilika, pila safi, goli 5 safi kabisa, 5G. Wewe kwanza kama mwalimu unaweza ukautazama vipi mchezo? Yaani umeutazama vipi mchezo?
Ya kwanza niwapongeze sana mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kuweza kujitokeza kwa wingi. Tumeona mchezo ulioisha ulikuwa wa kimataifa, tulijaa wengi sana, full house. Wenzetu walikuwa wanacheza uwanja wa Uhuru haukujaa. Sasa tukaamini kwamba yawezekana ni mechi tu za kimataifa ndo zinajaza mashabiki, na wao wakasema hiyo kwa sababu ni mechi ya kimataifa ndio maana mmejaza. Lakini leo tumeonyesha kwamba sisi hatujazi tu kwa sababu ya mechi za kimataifa, mechi zote kwa sababu timu yetu iko vizuri. Tukirudi kwenye mchezo kwa namna ambavyo nimeuona, kwanza tumecheza mpira mzuri sana, na leo tumetoa elimu sasa kwa Watanzania wajaribu kuelewa Yanga inapokuwa kimataifa inachezaje na Yanga inapokuwa kwenye mashindano ya ndani inacheza mpira wa aina gani. Kwenye michuano ya kimataifa sisi tunacheza direct football, kwa maana ya tunatafuta matokeo kulingana na mahitaji ya hiyo mechi nataka nini. Kwa hiyo hatuangalii vitu vingi sana. Entertainment itakuwepo kwa sababu wachezaji wetu wamebarikiwa kwenye talent. Lakini tunapokuja kwenye mechi za ndani sasa, hizi mechi za ndani sisi tunacheza ile ndio ile utatoa utoi, yani tunakupress mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo unakuta ukicheza na timu kama KMC, timu kama hizo zingine zikiamua na zenyewe kufunguka, kuto kuiheshimu Yanga, ndio yanatokea yaliyotokea. Watanzania walilalamika sana, wakasema tunatamani kuiona Yanga inashinda goli nyingi. Sasa leo tumefungulia koki, leo tumeianza ligi rasmi. Yule bingwa ambaye alichukua ubingwa msimu ulioisha leo amecheza, wamemuona. Sasa wajiulize, kuna mtu anaweza kaifunga Yanga hii? Kama walishindwa Yanga ile ya Nabi, wataiweza Yanga hii? Yanga ambayo haitegemei striker mmoja kuweza kufunga, Yanga ambayo mchezaji yote anayepata nafasi ana score kulingana na maelekezo ya mwalimu. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba nitoe tu rai kwa timu ambazo hatujacheza nazo bado, kwa sababu timu zilizobaki zote tunazifahamu, tulishawahi kuzifunga zote. Timu iliyoingia mpya ni Mashujaa. Kwa mimi binafsi, siku nitakayomfunga Mashujaa nje ndani ndo nahesabu mimi ni bingwa.
Jimmy, unasema?
Nimesema hivi, siku ambayo kwa sababu Mashujaa ndo sijacheza naye. Waliobaki wote nimecheza nao.
Kitayosa,
KMC namjua, labda na Kitayosa. Okay, asante kwa kunikumbusha. Labda na Kitayosa ndo timu mpya, lakini kwa Kitayosa nimemuona jinsi anavyocheza, maana hawezi kunisumbua. Sasa namsubiri labda Mashujaa, sababu walishawahi kumfunga mtani wangu. Umeelewa? Kwenye michuano ilikuwa ya Azam Sports Federation walimtoa. Sasa na wahofia hao kwa maana namna wanavyocheza wanapokuwa nyumbani wana spirit, ni timu nzuri, sawa bana, iko well organized. Kwa wanapokutana na Yanga kidogo watatu challenge, lakini hizi timu zilizobaki zingine na uhakika hata wakisema tucheze mechi mfululizo, leo Yanga, kesho Yanga, kesho kutwa Yanga, tutashinda mechi zote. Imagine kuna watu wameshacheza mechi mbili, wana point 6. Sawa, lakini mpaka sasa hivi kwenye aggregates tumeshawazidi. Sisi tuna magoli 5. Yanga hii haijafungwa unajua. Goli halijatumbukia kwenye neti. Tuna clean sheets tupu ukiacha yale ya mapenati. Si umeelewa? Lakini Yanga hii imecheza mechi 5 goli 10. Ina wastani kila mechi goli 2. Niambie, katika dunia ya sasa tumeona timu nyingi duniani zinacheza. Ni timu gani yenye wastani wa kushinda goli 2 kwenye kila mechi? Manchester United yenyewe wanashindwa. Umeelewa? Chelsea wanashindwa, ataweza nani? Kwa hiyo labda Man City.
Man City.
Kwa hiyo maana yake sasa ukiweka mzano na mweka Yanga na Man City. Na ndio maana sisi tunacheza mpira wa Real Madrid ile ya Benzema na Ronaldo.
Jimmy, kwa ina maana
Hey, subiri kwanza. Real Madrid ya Benzema na Ronaldo, Benzema na kakati, lakini anayefunga nani? Si Ronaldo. Yanga wakina Musonda na kakati wanafunga wanaowazunguka. Wakina Konkon, wakina Aziz Ki, wakina nani? Aziz Ki amezaliwa upya kama Gaucho. Ivory Coast haijawahi kutoa MVP ambaye hajielewi. Ivory Coast imetoa ma MVP bora tu, na ndio maana unaona kila anapotokea MVP lazima Yanga ende imsajili. Ilimsajili Aziz Ki, ikamsajili na Pacome. Wenzetu kila kiona MVP wakienda kwa nakuta gharama kubwa, wanamchukua wa pili yake. Ndio maana wakamchukua nani, sio Kramos, sio nani, sio Nana, ambaye alimfuatia nyuma Pacome. Ndio maana tukamwita Pacome kwa pira alilolipiga leo, tunamuita Azuma, kiboko ya UTI. Nadhani mnaijua.
Bwana Yanga ya Gamondi hairuhusu goli. Kwa hiyo ina maana ukuta wa Yeriko sasa upo Yanga.
Yaani wewe sasa umeongea vizuri. Wenzetu hawana ukuta wa Yeriko. Hii kwanza tuiweke sawa. Umeelewa? Wenzetu wana ukuta BISKUTI. Ukuta wa Yeriko unaweka wastani, mtu kashinda goli 6 kapigwa 2, ukuta usharuhusu goli, unakuwaje wa Yeriko? Huu utauhitaji kama ule ukiwa wa Yeriko. Huu ndo ukuta wa Yeriko sasa. Si umenielewa?
Kwa hao wengine wanajifurahisha tu, lakini niwaambie kwamba kwanza hawajacheza mechi ngumu yenye ushindani. Mechi na Dodoma Jiji, mechi na Mtibwa sio mechi ngumu. Ngoja waje kucheza na Mashujaa, mtakuja kuniambia ndio mechi yao ya kwanza kupoteza. Na ndio maana nimesema, mimi nasema na nawaambia mpaka kufika Krismasi Yanga atakuwa anaongoza pale kwa points na kwa magoli. Kama wanaweza basi tusubiri tuone. Leo tumempiga huyu tano, kila atakayekuja tutapiga hivyo hivyo tano. Na ukitaka kuona tano ni nyingi, zigeuza kuwa vidonge. Kama uone kuna daktari atakushauri wewe ukameze vidonge vitano kwa siku.
Hafiz Konkoni, mechi ya kwanza ya ligi, goli la kwanza.
Naam.
Wewe kama Jimmy umemtazamaje na unamzungumziaje?
Ya Azizi Konkon King Kong, Hafizi King Kong, nyinyi mnamuita Konkon, mimi namuita King Kong. Ni mchezaji mzuri, ukiangalia artwork yake, namna anavyojiposition, ni mchezaji ambaye anapokuwa nje kwenye benchi hakai kutazama mechi, bali anasoma mapungufu ya mpinzani hasa kwenye eneo la ulinzi, ili atakapoenda yeye yale makosa ayafanyie kazi. Wenyewe mtaona kila anapoingia Azizi lazima atikise nyavu. Sasa inabaki jukumu la mwamuzi kukubali goli au kukataa. Na niwaambie tu waamuzi wa Tanzania, mnapoona Hafizi anaingia, sawa? Mkiona tu Hafizi anaingia, mjue huo ni mtego. Magoli yake ni chonganishi, watapata lawama, wawe makini. Sio ukiona goli kapachika ukafikiri sio goli, nenda kaangalie goal line itakuwaje. Mimi nina uhakika tunapoelekea huyu Konkondo atatuletea sasa ile goal line technology. Ile goal line technology atatuletea huyu Konkoni kwa sababu magoli yake chonganishi. Leo si umeona alicheza mechi na Asas, kapiga goli kama lile limevuka mstari lakini hawakuona. Leo tunashukuru waamuzi kidogo alikuwa makini, kapiga tena goli kama lile, mwamuzi kaliona, kaita kati. Kwa maana yake kama magoli yenyewe ndo yale yatawagombanisha waamuzi. Kwa hiyo wawe makini anapoingia Konkoni, lakini ni mchezaji mzuri tunapoelekea hata Mayele alianza kama ambavyo ameanza Hafizi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu anaweza kawa ni next Mayele. Tumpe muda, tumpe nafasi. Kuna kitu anacho. Kama unaweza kucheza ndani ya dakika 7, dakika 10 ukafunga, je, ukipewa dakika 90 itakuwaje? Pacome umeona alikuwa anaingia dakika 20, kitu alichokionyesha leo amepewa full time. Mmeona alichokifanya na amepata nafasi amefunga. Ndio maana mimi nikawa nasema tuna wachezaji wazuri, lakini tumpe nafasi mwalimu ajaribu kumtumia mmoja baada ya mwingine na kumpa nafasi vile anavyoona. Alafu baada ya mechi kama 5 atatoka na kikosi chake cha first 11 cha kucheza michuano ya ndani na first 11 cha kucheza michuano ya nje. Alafu sasa baada ya hapo kila atakayeingia tutamfungulia koki. Mpira wa leo kwenye ligi tumwambie KMC tena, hasa huyu msemaji wao mpya Halidi. Halidi nani? Chukuchuku au Kuchukuchu? Ni nani? Halidi? Halidi Chukuchuku. Sasa mwambieni Halidi Chukuchuku, Yanga ikikufunga goli 3 haina shida na wewe, lakini Yanga ikianza kukufunga goli 5 lazima ikutokee usiku. Ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo leo Halidi atakapoenda kulala.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.